Asema mmoja katika wanazuoni, asema jazaul maasiya alwahnu fil ibada wadhiqu fil maisha. Maasia malipo yake ni kuwa wewe ni mzembe katika ibada. Ukiwa fanya maasi utakuwa mzembe katika ibada, sala zako hazieleweki eleweki, saumu zako hazieleweki, kwa sababu unachanganya ibada zako na maasi. Akasema na malipo ya maasi ni dhiqu fil maisha, maisha yanakuwa mazito, maisha yanakuwa magumu kwa sababu ya maasi. Mwarabu akasema idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu an-ni'ama waj'alha bi ta'ati rabbil ibadi farabbul ibadi sari'un naqam. Ikiwa uko katika neema, ichunge neema, kwa sababu maasia hupoteza neema. Mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wa waja. Farabbul ibadu sari'un naqam, Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuadhibu ukitoka katika laini ya sawa, ni mwepesi. Tulikuwa katika neema, leo usilale ukaumia kichwa chako na fikra zako. Unga wa sima sasa ni 300, mshahara wangu ni 15,000. Jamani, mimi nitaenda wapi? Jamani, mimi nitaishi vipi? Watoto wako skuli nini? Hiyo ni kujiumiza mwenyewe, mpenzi Muislamu. Hasanul Basri alifuata akaulizwa, wewe Hasanul Basri, mtu akija na shida hapo wewe unapatia dozi? Astaghfirullah. Hasanul Basri, mtu akija na shida, mke wangu anisumbua, dozi? Astaghfirullah. Hasanul Basri, chakula kimpotea, dozi? Astaghfirullah. Hasanul Basri, bei zimepanda, dozi? Astaghfirullah. Nini mbona Hasanul Basri hatukuelewi? Asema kwa sababu mimi nimeipata katika Qur'an, astaghfirullah. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Hasan Basri asema hii nimeipata katika Qur'an. Mwenyezi Mungu asema istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni msamaha Mola wenu, Mola wenu ni mwenye kusamehe. Yursili samaa alaykum midrara, mkimuomba msamaha Mwenyezi Mungu mvua itamwagika, tena mvua ya baraka, mvua ya kheri. Haya, hii kusi yote sisi tumekuwa mvua ilikuwa hakuna mvua, watu walia, wakulima walia, oh, mvua mvua. Wayumdidukum biamwalin wa banin, mkimwomba msamaha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawapatia watoto. Hauna mtoto wewe, haui tasa wala mke wako wewe haui gumba wala mke wako haui tasa. Semeni astaghfirullah kwa wingi, mtapata watoto. Mali Mwenyezi Mungu atawapa kwa astaghfirullah. Astaghfirullah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi kwa siku moja alikuwa akisema mara 100 ama mara 70. Wewe wasema mara ngapi astaghfirullah? Wasema astaghfirullah maishani mwako wewe Muislamu? Hausemi. Lakini kumuasi, tumuasi. Fa rabbul ibadi la yarda bihadha, Mwenyezi Mungu hawezi kuridhia hivi. Maghrur, mwanadamu amechanganyikiwa, mwanadamu ankuwa hana habari. Wewe hakujileta duniani, umeletwa mpenzi Muislamu. Lazima Mwenyezi Mungu akuelewe wewe ni nani, uko upande gani. Wewe uko kwa Dajjal ama uko kwa Mwenyezi Mungu? Kama uko kwa Mwenyezi Mungu, kila siku basi lete istighfar, ndio Mwenyezi Mungu atajua huyu ni wangu. Billahi alayka, utampata mtu Muislamu ndani ya asubuhi, asubuhi ya Mungu asha kuashia ngoma tena weka kama klabu bana. Maanake hata nyinyi ambao kwamba hamtaki kusikia mashehe na vishehe nyote mtasikia leo. Tena kama DJ mara kwa Kiswahili, mara Kizungu, mara kinini, mara kinini, na nyumba za Kiislamu. Vipi Mwenyezi Mungu ataridhia